Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni kiongozi wa chama cha PLP, namzungumzia Mheshimiwa Martha Karua, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye atawania kiti cha urais mwaka 2027, akiweka wazi kwamba yeye atakuwa rais wa kwanza sana hapa nchini Kenya kuwahi kuhudumu kwa muhula mmoja peke yake. Yule ambaye ni Martha Karua ambaye amezungumza siku ya leo baada ya kuweza kufanya mkutano na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi kama Eugene Wamalwa, yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bila kusahau yule ambaye ni kiongozi Kalonzo Musyoka. Wameweza kufanya mkutano na wameweza kuzungumzia mambo mengi zaidi, lakini Mheshimiwa Martha Karua ameweka wazi kwamba atawania kiti cha urais mwaka 2027, ambapo sasa wengi wanasema kwamba huenda hii ni mbinu ambayo upande wa upinzani unatumia kuweza kuchanganya wale ambao ni viongozi wa serikali, kujiuliza ni nani ambaye atakuwa anawania kiti cha urais, ambapo sasa hawajui ni Rigathi Gachagua, hawajui ni Fredmatiangi, hawajui kama ni Martha Karua ama hawajui kama ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu kila mmoja wa hao viongozi ameweza kuweka wazi kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro mwaka 2027, ambapo Martha Karua amesema kwamba wakati umefika sasa wa taifa la Kenya kuweza kujaribu kiongozi wa kike ama rais wa kike aweze kuongoza taifa hili la Kenya, kama tu vile taifa la Tanzania liko na kiongozi mwanamke. Je, unafikiria kwamba itawezekana ama unaona kwamba hizi ni kelele tu za chura, ambapo sasa Martha Karua ameweka wazi kwamba yeye ametosha kuweza kuongoza taifa hili la Kenya? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.